Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Timothy Charles kutoka Geita. Nimeoa, nina mtoto mmoja. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kwenye kanisa hili la AIC Twitange. Tumekuwa na semina mahali hapa tangu juzi na leo ndo siku ya mwisho. Kwani ukaribisha wewe ambaye unanisikiliza ulioko hapa kanisani, lakini ulioko kwenye wilaya ya Sengerema na nje ya Sengerema, sehemu yeyote ambapo unasikia wakati huu ni wakati wa neno la Mungu. Na anayesimama mbele yako huyu, namba zake za simu ni 0763746731. Nitarudia, ni 0763746731. Mungu ametupa hii semina na somo ambalo tulikuwa tunashughulika nalo tangu mwanzo mpaka siku ya leo linasema habari za mambo yajayo katika maisha. Na kusudi kubwa ambalo tunaangalia mahali hapa ni swali la kujiuliza ya kwamba ni kwa nini watu waliokoka wanapatwa na mambo mabaya tena kwa ghafla kwenye maisha yao, wakati Roho Mtakatifu yupo na anawapasha habari za mambo yajayo. Tangu tumeanza hii semina na tuiangalia mambo kadhaa kwenye ile Yohana 16 mstari wa 13. Mahali pale tunaona Roho Mtakatifu anashughulika kutupasha habari za mambo yajayo kwenye maisha yetu. Kwa kama kuna jambo baya limeandaliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, Roho Mtakatifu huwaga anakwambia, Roho Mtakatifu huwaga anazungumza. Lakini tukaanza kuangalia sababu kwa nini mabaya yanawapata hawa watu tena kwa ghafla. Tukaangalia sababu ya kwanza, tukaona ni kutokutambua nafasi ya sadaka, kutokutambua nafasi ya Mungu katika utoaji wa nini? Wa sadaka. Tukaangalia kiundani zaidi, Mungu alitusaidia. Lakini tukatembea jambo la pili, tukaona ni ile hali ya kukosa, kutokuwa na desturi ya kumshukuru Mungu au kutokuwa na desturi ya shukrani. Mungu ameagiza ushukuru na imepasa ushukuru, umshukuru Mungu wako, uwashukuru waliokulea, uwashukuru wale ambao wamekuwa waaminifu kwenye maisha yako. Hao wamebeba hatima ya maisha yako, hao wamebeba kesho yako, hao wamebeba hatima yako kwenye kila eneo unalolifanya. Lakini leo tunataka tusonge mbele kidogo, tuangalie sababu moja ambayo ni hii hapa: kutokusimama imara, kutokusimama imara kutokusimama imara kwenye nafasi uliyopewa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amina. Sasa naomba unisikilize kidogo hapa. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2:15 unaona Mungu anakamilisha jukumu la kumuumba Adamu na Eva. Biblia inasema hivi, alipowaumba Adamu na Eva akawaweka kwenye bustani, lengo wailime hiyo bustani, lakini pia waitunze hiyo bustani. Kwa hiyo kabla Mungu hajamuumba Adamu na Eva, Mungu aliumba kwanza nafasi. Kwa mwanadamu yeyote kabla hajakuumba, alikutengenezea nafasi kwenye maisha yako. Hiyo nafasi ndo inaamua sasa uishi kwa muda gani unapokuwa hapa duniani. Kwenye nafasi hapo utafanya kusudi la Mungu. Kwenye nafasi hapo, hiyo nafasi imebeba ndoa yako, hiyo nafasi imebeba elimu yako, hiyo nafasi imebeba kesho yako. Adamu na Eva wakawekwa kwenye bustani ya Edeni, na ndio maana ukisogea mbele kidogo kwenye ile Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 9, Mungu anasogea kwenye bustani ya Edeni, anamuita Adamu, anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Lile neno uko wapi, maana yake Mungu ameshuka kwenye bustani ya Edeni, anamwangalia Adamu, anaona kwenye nafasi Adamu haupo, anaanza kumwita uko wapi?
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So Mkristo uliyeokoka na wewe ambaye hujaokoka unayenisikiliza, moja kati ya kitu cha kulinda kwenye maisha yako ni kuilinda nafasi ambayo Mungu amekupa. Ndoa hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Biashara hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Wakati unaendelea na masomo, hayo masomo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Ili Mungu aje kukubariki, anakuja kukuangalia kwenye nafasi. Akikuta hujasimama kwenye nafasi, yale mazuri aliyokuandalia hautayapata kwenye maisha ya kwako. Ndio maana Paulo anasema kwenye ile Waefeso 4:27 anasema hivi, wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo adui yetu kila kunapoitwa leo huwaga anazunguka, huwaga anatembea, lengo lake huwa anatafuta nini? Huwa anawinda nafasi kwenye maisha yako. Wengi hawajui sana, wengi huwaga wanasema mbona haya kila siku mimi tu, mbona mimi biashara zangu haziendi, mbona mimi huduma zangu haziendi? No, hilo eneo linafika sana. Na adui, Biblia inasema ni kama simba mkali anayeunguruma, anatafuta mtu ameze. Kwa anapokutafuta mtu ameze, maana yake anatafuta nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Na kwenye hili eneo lazima tu Mungu atusaidie tuangalie mambo kadhaa hapa kuhusu nafasi ambayo Mungu amekupa. Mambo kadhaa hapa ambayo kuhusu nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Mtiririko wa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, adui huwa anawinda nafasi na akiipata hiyo nafasi anakuondolea lile vazi alilokupa Mungu linalokuwezesha kukaa kwenye hiyo nafasi. Narudia tena unisikilize. Adui huwa anawinda nafasi na akiipata hiyo nafasi anakuondolea lile vazi ambalo Mungu amekupa linalokuwezesha kukaa kwenye hiyo nafasi. Kile kitabu cha Mwanzo 3:19, Biblia inasema hivi, Adamu yuko kwenye nafasi kwenye bustani ya Edeni na Mungu ana desturi ya kumtembelea. Okay. Wewe uko kwenye ndoa yako na Mungu ana desturi ya kutembelea kwenye ndoa yako. Biblia inasema shetani akawatembelea Adamu na Eva, akawadanganya, akawang'oa kwenye nafasi. Alipowatoa kwenye nafasi, Mungu akashuka kwenye bustani ya Edeni. Alipofika kwenye bustani ya Edeni, Biblia inasema Mungu akamuita Adamu, akamuita hivi, Adamu, Adamu, uko wapi? Bwana asifiwe. Sasikia Adamu alichojibu, akasema hivi, Bwana Mungu, nimesikia sauti yako bustanini, nikaogopa, halafu nikajificha. Bwana asifiwe sana. Angalia dhambi inavyokuwa ya ajabu sana. Wakati ukitenda dhambi, utaogopa hata kubeba Biblia, utaogopa hata watumishi wa Mungu. Kwa italeta aibu kwako, italeta hofu kwako. Biblia inasema Adamu akajificha. Sasa alikuwa anamaanisha nini? Kwa lugha nyepesi alikuwa anamwambia Mungu, Mungu, lile vazi ambalo mimi ulinipa, ambalo la kunisaidia nikae kwenye hiyo nafasi, lile vazi mimi sina, ndio maana nimejificha. Sasa hivi mimi niko uchi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Utaniitaje wakati huu, wakati mimi sina nafasi, siwezi kurudi mahali pale? Na ndio maana watu wanapotenda dhambi, Mungu anaanza kuzungumza nao ndani ya moyo. Si kwamba Mungu hazungumzi. Unapokula zaka, Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Unapofanya uzinzi kutoka ingini, nafasi shetani ameikamata.
Nafasi shetani ameifuatilia. Na ndio maana Yuda alipopokea vile pande vya fedha, Biblia inasema alipoipata vile fedha akasema hivi, akaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Pasipo nafasi asingeipata nafasi, asingemsaliti, ila alianza kutafuta nafasi na akaipata, akamsaliti Yesu. So kuna adui, kuna watu ambao Mungu shetani amewaingilia ndani yao. Kila wakati wanatafuta nafasi waharibu biashara yako, kila wakati wanatafuta nafasi waharibu masomo yako, kila wakati wanatafuta nafasi. Biblia inasema hawalali mpaka wahakikishe wanakuangusha. Waliwahi kumwapia Petro, wakaapa mbele za Mungu, wakasema hatutakula hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo hasongi mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa mahali hapa huwa namshukuru sana Mungu wetu, na mahali hapa huwa namtukuza sana Mungu wetu. Biblia inasema Yesu alipokuja, unapompokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakurudishia lile vazi. Lile vazi ni utukufu, linatunza uhusiano wako wewe na nani? Na Mungu. Akishalirudisha lile vazi, anakuweka kwenye nafasi, anakusogeza kwenye nafasi. Kama ni kwenye masomo yako, anakusogeza sawasawa. Kama ni kwenye ndoa yako, anakukomelea sawasawa, anakuweka sawasawa. Na hii ndiyo maana Yesu pia anaitwa Adamu wa pili. Lile vazi lililopotea yeye huwaga anaileta. Ukimwamini leo, ninakutangazia yeye atakupa hili vazi, yeye atakurudishia hili vazi. Sasa ukishalipata hili vazi, Biblia inasema kwenye Ufunuo ile 16 mpaka 15, lile vazi ni jeupe, lile vazi ni jeupe. Sheria za hilo vazi, usitende dhambi. Bwana asifiwe. Maana hili vazi ukilitendea dhambi, utakuwa umeharibu uhusiano wako na Mungu. Lakini jambo lingine la pili hapo, vazi ndio imebeba baraka. Ili Mungu akubariki lazima akute hilo vazi lipo kwako, maana hilo ndo uhalali wa kukaa kwenye nafasi yako, limebeba baraka. Oh, kila nafasi waga ina vazi, nimekwambia. Kuna wachungaji wanakola, wanalo hilo ni vazi. Akifanya kosa anaondolewa, kola inaondoka, anakuwa sio mchungaji tena. Kuna vyeo vingine kwenye taifa lolote, vyeo kwenye taifa huwaga vina vazi. Ukimwona mkuu wa mkoa hata kama akiwa na suti tu akitangaza, kwa sababu vazi liko kwenye ulimwengu wa roho, rais akitangaza kumtengua, hata kama ni njiani, utaona vazi linaondoka na walinzi wanaondoka, usalama unaondoka, vazi linaondoka, mabaya yanaanza kutokea katika ulimwengu wa roho. Unakuwa huoni baraka za Mungu kwenye maisha yako, unakuwa huoni mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Tunza lile vazi, lile vazi itakusaidia wewe pia kumuona Mungu siku za mwisho. Biblia inasema hivi, siku za mwisho ukiingia hauna vazi, watakuuliza rafiki, uliingiaje wewe wakati hauna vazi? Ulifikaje kwa Bwana wakati hauna vazi? Mimi nakuombea ulitunza ile vazi, usikubali kutenda dhambi, usikubali kumwacha Mungu, usikubali kuvunjika moyo. Wewe ambaye hujaokoka unanisikiliza, tengeneza njia zako. Mavazi ambayo Bwana nayo, vazi ambayo Yesu analo bado halijaisha, lipo limekusubiri wewe. Utii tu ukubali. Biblia inasema ukishakubali atakufanya uwe mtoto wake. Akikufanya uwe mtoto wake, hawezi akakuacha uwe uchi. Lazima atakuvika kwenye ndoa yako, atakuvika kwenye biashara zako, atakuvika kwenye maisha yako, kwenye kila eneo la maisha yako utauona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tusogee mbele kidogo. Jambo la pili hapa kwenye nafasi yako, unapokuwa kwenye nafasi yako, unapokuwa kwenye hiyo nafasi yako, wekeza, wekeza, wekeza muda wako katika maarifa. Rudie tena, nafasi inahitaji maarifa. Nafasi inahitaji uwe na maarifa ili ushinde. Ukienda kule kwenye kitabu cha Mwanzo ile 3, Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwelevu. Welevu ni kiwango cha juu cha maarifa. Aligundua hawa Adamu na Eva ni pure, wana akili, dhambi haipo kwao. Kwa hiyo wana maarifa ya hali ya juu sana kwenye maisha yao. Wewe jiulize, Adamu aliita majina wale wanyama pasipo kuelekezwa, aliambiwa tu na Mungu waite, akaanza kuwaita. Kiwango cha akili Kilikuwa hali ya juu sana. Sasa ili nyoka aweze kumdanganya Adamu na Eva, alikuja nyoka akiwa na uelevu wa hali ya juu, maarifa ya hali ya juu. Ndio maana unaweza ukaona watu wanaharibikiwa future zao, ni kwa sababu naona kabisa anakuja ni mtumishi, unamwona yuko madhabahuni, ni mtumishi anamtumikia Mungu vizuri, kiwango cha maarifa kiko juu, anamfuata binti, binti ameoa yule mtumishi, anamshawishi kwa sababu ya maarifa, uelevu alionayo. Huyu mchungaji, huyu dada anashindwa. Bwana asifiwe sana, haleluya. So unapokuwa kwenye nafasi, kita mizizi kwenye maarifa ya Mungu, kwenye nyakati hizi za siku za mwisho. Watu wa Sengerema, kanisa la Kitange, watu wa Mwanza, mikoa jirani mnaosikia, hata nje ya mikoa hii, hata taifa zima mnaosikia, tafuta maarifa, na maarifa sahihi utayapata kwa kumcha Bwana. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Nilikwambia kumcha Bwana ni pamoja na kutembea chini ya neno la nani? La Mungu, kukaa chini ya Mungu akufundishe. Tafuta maarifa mbele za Bwana, halafu sasa jifunze, jifunze, sikiliza neno la Mungu, soma Biblia vizuri, kaa vizuri na Mungu. Mungu atakusaidia, Mungu atakuvusha, Mungu atakutetea. Akiingia shetani, akiingiza maarifa yake, anavuruga kesho yako. Akishavuruga kesho yako, fikra zako zinaharibika, mtazamo wako unaharibika. Ulikuwa unaona mke wako, mume wako anatoka nje ya ndoa, na wewe unatafuta kulipiza kwa sababu huna maarifa. Huna maarifa ya kwamba mimi sasa niende kwenye madhabahu nisugue goti, Mungu ataponya ndoa yangu. Umeona watoto wako hawaeleweki, wanakataa kuja kwenye ibada, na wewe sasa unaanza kuvunjika moyo. Nimesali miaka mingi sana, nimetumika miaka mingi sana, nimemtumikia sana Mungu huyu, mbona haokoi watoto wangu? Na wewe unakaa nyumbani. Maarifa.
Madhabahu ya giza, madhabahu ya ibilisi haina mamlaka. Haina mamlaka, haina kibali katikati ya maisha yako, katikati ya huduma zako, katikati ya huduma yako, katikati ya mamlaka. Hiyo madhabahu ya giza katika Tunaalika damu ya Yesu
Katika
tunaalika damu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Tunaalika damu ya ushindi, tunaalika damu ya ushindi, tunaalika damu
katika mlima wako itapatikana, katika nyumba yako itapatikana. Wewe ndiye Yehova Jireh, wewe ndiye Yehova Yire, katika mlima wako itapatikana, katika mlima wako itapatikana, kwa kuwa Bwana atakupatia katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kuwa mioyo yetu umeihudumia, kwa kuwa mioyo yetu umeihudumia. Ninakushukuru Yehova, ninakushukuru Yehova kwa wema wako Yehova, kwa wema wako mwilini, kwa kuwa
Katika jina la Yesu. Asante Kristo, asante Mfalme katika jina la Yesu.
Tenda Mungu, usiache Mfalme. Shirika Baba.
Unajibu maombi, twakuabudu Bwana, unajibu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Bwana asifiwe sana. Tunataka tumwambie Mungu ajifunue ndani ya kanisa.
Tunaweza tukatulia, tunaweza tukatulia,
Naomba utulivu wako. Nataka tuombe mahali hapa kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yako. Ni kiwango cha juu sana hapa. Naomba utulie.
tunaweza tukatulia.
Naomba utulivu wako tu. Naomba utulivu wako kidogo hapa. Ukiangalia kile kitabu cha Kutoka ile 33:13, maandiko yanazungumza hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Bwana asifiwe. Bwana anasema haya ni maombi ya Musa. Musa alipokutana na Mungu hakuomba aponywe ugonjwa wake. Hakuomba aondolewe ukigumizi wake. Hilo halikuwa ombi lake. Baada ya kupewa assignment na Mungu ya kuwachukua wana wa Israeli, kuwatoa kwenye nchi ya Misri kuwapeleka Kanaani. Hapa ukisoma huu mstari, Mungu anamwambia Musa ajifunue kwenye maisha yake, ajifunue kwenye njia zake. Tunataka tumwambie Mungu, hatuendi kutaka Mungu atuponye, ila tutamwambia Mungu, jifunue kwenye kanisa la Kitange, jifunue kwenye ndoa. Jifunue. Umetupa neema ya kusimama ndani ya kanisa. Kama ni mtumishi, umepewa neema ya kuongoza kanisa kama hili. Unamwambia Mungu, Mungu, ninaomba ujifunue kwangu, niende na wewe, nionyeshe njia zako. Unaposikia nionyeshe njia zako, maana yake anamwambia Mungu, nionyeshe mipango yako, sio unipe, nionyeshe mipango yako ikoje, nifanyeje ili nifaulu, nifanyeje ili niwaongoze hawa watu, nifanyeje ili niendelee. Ndio maana katika Yeremia Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, halafu nikishakuitikia sitakuja kukuponya, nitakuonyesha mambo magumu magumu usiyoyajua. Nitakuonyesha hayo mambo magumu. Maana yake Mungu atamuonyesha njia ya kutoka kwenye shida, atamuonyesha njia namna ya kuhubiri. Tunataka Mungu awe anajifunua ndani ya kanisa, ajifunue kwenye ndoa yako. Akijifunua maombi kama haya, utashangaa laana zinaondoka. Mungu aweza akajifunua, laana zikaendelea kushikilia, mateso yakaendelea kushikilia. Musa alikuwa anajua Mungu yatosha, ukijifunua wewe Mungu, ukijifunua kwangu, Mungu ataonekana paa kwenye masomo. Mwambie ajifunue kwenye kila eneo. Mungu akamwambia, uso wangu utaenda pamoja na wewe. Alimpigania kwenye safari, alimuongoza kwenye safari. Walipopungukiwa chakula, mana ilitoka mbinguni. Alipopungukiwa ni kwa sababu Mungu anaenda nao. Maji yalipoisha, maji yalitoka kwenye mwamba. Hakuwaacha kabisa wakaukiwe. Wewe kuna wakati unakaukiwa kwa sababu wewe kila siku nipe nipe. Mwambie Mungu leo, naomba unionyeshe, hautakaukiwa. Bwana asifiwe. Unaweza ukaomba hivyo, unaweza ukaomba. Hebu sema Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, unayeweza, unayeweza mambo yote, mambo yote. Ulimwambia Sara, ukamwambia na Ibrahimu ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usiloliweza? Mungu ishiye milele, niko mbele zako sai, ninaomba kama Musa alivyoomba ya kwamba Bwana jifunue, Bwana nionyeshe njia zako. Kuna wakati sielewi naelekea wapi, ila wewe unajua niendako. Sai, jifunue kwenye ndoa yangu, jifunue kwenye masomo yangu, jifunue kwenye huduma yangu, jifunue kwa wazazi wangu. Sai, jifunue, jifunue kwenye uchumi wangu, kwenye akili zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Mungu, naomba kama mtumishi wako Yakobo alivyoomba alipokutana na wewe, alisema kwamba Bwana umeahidi utamtendea, nami nasogea mbele zako, mbele zako, nikiomba sawasawa na neno lako. Umesema utanibariki, ninaomba unibariki, bariki, jibariki, bariki njia zangu, njia zangu, mipango yangu, maisha yangu, huduma yangu. Umesema utaokoa, ninaomba uokoe ndugu zangu, Marafiki, maadui wote waokoe, waokoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukaendelea kuomba.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie Mungu hayo maombi.
Kwa jina la Yesu. Wewe ndiye mtakatifu. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno likushinda, kuna jambo likushinda. Tunakuita Bwana sasa, tunakuita Bwana sasa, katikati ya maisha yetu, katikati ya nafasi ulizotupatia, tunakuita Bwana, tunakuita Bwana kupitia neno lako.
Baba Yesu, Baba katuongoze, katuongoze katika neema yako, katuongoze katika njia yako, katuonyeshe
Katikati ya masomo yangu, katikati ya masomo ya jamaa zangu, katikati ya masomo ya adui zangu, Mungu kajifunue peke yako. Mungu kajifunue sasa. Mungu kajifunue sasa. Mungu kajidhihirishe sasa. Jidhihirishe kama jidhihirishe.
Zuio lolote, zuio la kiroho ambalo linatusimamisha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu na kumshangilia Bwana kwa uaminifu wake ambao ametuwezesha kuwepo katika ibada hii. Na tunamshukuru Bwana kwamba tumebarikiwa na kwamba tumehudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumshangilie tena Bwana, tumshangilie Bwana. Amina. Mungu ni mwaminifu na Mungu amefanyika kuwa baraka sana kwetu. Basi tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ratiba za ibada zinaendelea kuwepo kama tulivyokwisha kusema. Siku ya Jumapili tuna ibada ambayo inaanza saa 2:30 kwa maombi na saa 3 tunaanza rasmi. Karibu sana, usikose katika kanisa hili la AICT Twitange Sengerema. Karibu sana, Mungu yuko mahali hapa kutuhudumia na Mungu yuko kusema na maisha yetu. Na nimekuhakikishia kabisa kwamba unapohudhuria ibadani kwa uaminifu kabisa, ndani ya miezi sita, ndani ya miezi sita utashuhudia hatua kubwa kwenye maisha yako. Kuna watu wengi wanashuhudia, na ninaamini unapohudhuria mahali hapa kwa miezi 6 tu inatosha kugundua kwamba kuna hatua unatoka, kuna hatua unatoka, kuna hatua, na si tu kwenye kiroho, kwenye mambo yote, kwenye mambo kiroho, kimwili, katika nafsi, kwenye kusoma, kwenye mambo yote ambayo Mungu ametubarikia, hadi kwenye masuala ya ndoa, Mungu anazungumza nasi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuombe sana usikose kwenye ratiba zetu za ibada. Karibu sana, karibu sana. Na hata katika vipindi vya redio tutakuwa tunaruka kwenye ibada, kwenye kipindi cha Injili ni Maisha, tutaendelea kuruka, tutaendelea kuzungumza maneno ya Mungu. Na lengo ni kwamba mtu amsikie Mungu na mtu asikutane na Mungu, na siku moja tukutane katika ufalme wa Mungu. Lakini tusikutane tu katika ufalme wa Mungu, bali tukutane katika utukufu, maana tumemwishia yeye na tumemtumikia yeye katika uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usikose hata katika ibada za katikati ya wiki. Kuna ibada za Jumatano, usikose kwenye maombi. Kuna ibada za Alhamisi, ibada ya vijana, usikose wewe ni kijana. Kuna ibada ya Ijumaa wa mama, tusikose wa mama. Tusimame tuje tumwambie Bwana kwa habari ya familia zetu. Tuje tumwambie Bwana kwa habari ya waume, una mume wako umuelewi. Bado Yesu ni kama vile anamwangalia, anamsikilizia kwenye maredio tu. Hebu tamani, muombe Mungu kwa ajili yake. Zungumza kwa ajili yake. Zungumza, mulete mbele za Mungu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, msogeze mbele za Mungu. Uko pale unahitaji kuolewa, unahitaji kupiga hatua. Hebu ni saa ya kumwambia Bwana, ni saa ya kumwambia Bwana. Una mambo yoyote ambayo unahitaji kuzungumza na Mungu, ni kumwaga moyo wetu mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu ametupa hizo ratiba za maombi. Na siku ya Jumamosi tunakuwa na kipindi cha katekisimu. Na ninaendelea kusisitiza, kama unataka kujifunza Biblia, una maswali ya kuhusu Biblia, una mambo unataka uyajue kuhusu Biblia, sio lazima kwamba unaenda kubatizwa, ila sana ni kwa ajili ya watu wanaobatizwa. Lakini kama unahitaji kumjua Mungu na kujifunza sana kuhusu Biblia, Karibu sana upate kujifunza na utajibu, utauliza maswali yako, sijui Mungu ni nani, Mungu sijui Adamu alizaa watoto wangapi? Na mbona kuna Esau, mbona kuna Kaini alioa wanawake, alioa mwanamke mwingine, huyo mwanamke alitoka wapi? Maana kwenye Biblia tuambii kwamba alizaa wanawake Adamu. Tukifika hapo tunajifunza mambo mengi na tunakaribisha mijadala mbalimbali, na lengo ni kumjua Mungu, na tukimjua Mungu, maandiko yanasema ndivyo mema ya nchi yatakavyotujia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki na Mungu abariki sana, na karibuni sana. Nitafurahi kuwaona tena na tena. Haleluya. Nitafurahi pia kukuona wewe unatusikiliza, nitafurahi kukutana na wewe, nitafurahi kukutana na mahali hapa upate kujengwa na upate kuimarishwa katika Bwana. Na Mungu atubariki sana. Na kwa mawasiliano, kama unahitaji kuwasiliana sisi, unahitaji kukutana sisi, 0787 73 24 33. Unataka kuwasiliana sisi, unahitaji huduma na maombezi, tarudia tena 0787 73 24 33. Mwinjilisti Doto Swea, utawasiliana mimi, tutazungumza, utasaidiwa kwa kadri ambavyo Mungu anatujalia neema. Na Mungu atubariki sana, na karibu sana, karibu mno. Asanteni sana kwa kusikiliza. Amen. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumesikia na tumekuwa na kipindi kitakuwa ni endelevu. Kitakuwa ni endelevu. Kwa hiyo unapoguswa, gusa, shiriki na sisi pia kufanikisha hii kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anatumia muda wake, shiriki, karibu shiriki na sisi. Hii ni mtu binafsi, tumetoa ni mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu binafsi unapoguswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.